Matumizi mabaya ya madawa, lakini pia na ongezeko la tatizo la madawa ya kulevya kuwa kubwa, likatupelekea kuwa na uhitaji mkubwa wa kufungua kampeni hii hapa juu ya kupambana na madawa ya kulevya. Na katika kampeni hii hapa inalenga mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kwamba tunatoa elimu juu ya madhara ya madawa ya kulevya katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia jambo la pili ambalo tumelenga katika kampeni yetu hii ni kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya dawa. Tunajua kabisa ya kwamba watu wengi wakiugua siku hizi pointi yao ya kwanza kufika ni kwenye duka la dawa badala ya kufika hospitali. Na kumekuwa na ongezeko kubwa la watu kujitibu, lakini pia limekuwepo ongezeko kubwa sana la watu kutokutumia dawa sawasawa na maelekezo ya kitaalamu. Aidha mtu anatumia kwa ugonjwa usiokuwa sahihi au kwa namna nyingine yote ile ambavyo haijashauriwa kitaalamu katika nyanja yetu ya afya. Kwa hiyo kampeni hii hapa itafanya juhudi kubwa sana kuleta ufahamu juu ya hilo. Kwa hiyo hii kampeni kama nilivyokuwa kusema hapo awali inafanyika kushirikiana na sana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Tanzania, yani DCEA, ambayo kwa kirefu inaitwa Drug Control and Enforcement Authority. Lakini mbali na hicho pia imeungana na wizara mbalimbali ikiwepo Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, hata kipengele katika kitengo cha Pharmaceutical Services kinachosimamiwa sasa na mfamasia mkuu wa nchi. Lakini tunaona kabisa kimeshuka pia hadi ngazi za Wizara ya Elimu, TAMISEMI na hata pia ngazi ya mashule ambapo kampeni hii hapa inaenda. Lakini kwa kampeni hii hapa inafanyika kwa nchi nzima. Kama inavyofanyika Songwe na mikoa mingine, kampeni hii inaendelea. Mpaka sasa, ndugu mgeni rasmi, kwa taarifa ambazo zimetufikia mpaka sasa ni kwamba zimefikiwa mpaka sasa shule zaidi ya 60 kote Tanzania bara na Tanzania visiwani ambako ni Zanzibar. Lakini tumefikia zaidi ya vyombo vya habari vitano, tumefikia pia maduka ya madawa pia na hospitali mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu. Na niseme tu kabisa kwamba zoezi hili hapa limekusudiwa kukava maeneo mbalimbali. Hatutaishia tu kwenye level tu ya shule za sekondari, tutaenda mpaka shule za msingi, tutaenda kwa vyuo, tutaenda kwenye vituo vya afya, vyombo vya habari, makundirika na maeneo mbalimbali ambako kampeni hii hapa inaweza ikafika na kuweza kwenda kusaidia tukapambana na hii tatizo la madawa ya kulevya, lakini pia na matumizi na kutokuwa na matumizi sahihi ya dawa.
Hatuna mwanafunzi anayetumia madawa ya kulevya, si ndio? Ndio. Na wala hatutarajii kuwa na mwanafunzi atakayetumia madawa ya kulevya, kwa sababu tunajua madhara yake ni makubwa, yana athari kubwa kwa jamii, kwa afya zetu. Kwa hiyo tuzingatie yale yote atakayoenda kuelekezwa na kuyafanyia kazi. Na kampeni hii kimkoa leo itazinduliwa rasmi.
Shukuru Chama cha Wanafunzi wa Famasia kwa kuweza kufanya kampeni hii ya kutoa elimu kwenye jamii. Tunajua wanakuwa wana taaluma mbalimbali, wakati mwingine wanakaa na elimu zao, lakini hao wameamua kujitolea kuja kwenye jamii kujaribu kufundisha masuala mbalimbali yanayohusu matumizi ya dawa na kupambana na madawa ya kulevya. Kama nilivyosema awali kwamba tatizo la madawa ya kulevya hapa nchini kwetu ni kubwa, na serikali yetu imejitahidi kupambana nao na hata imeanzisha mamlaka ya kupambana na madawa ya kulevya. Lakini tunafahamu kwamba mamlaka peke yake haiwezi ikafanikiwa katika mapambano haya kama hakutakuwa na elimu katika ngazi zote. Lakini pia tuna tatizo la matumizi holela ya dawa za binadamu. Siku hizi maduka ya dawa yamefunguliwa na yanafanya kazi kisheria, lakini sio wote walio waaminifu kufanya kazi kama maelekezo yalivyo. Kuna watu wanaenda wanasema mimi nina hela kidogo nanunua nusu dozi, si ndio? Wako wananunua dawa kidogo, wanatumia kidogo, akipata nafuu anaacha. Kuna wengine wanatumia dawa kwa kuhisi kwamba mwenzangu alikuwa na upele alitumia dawa hii, na mimi nina upele naenda kutumia dawa ile ile, si ndio? Lakini hatujui kwamba upele wa mwenzako na upele wako unaweza kama vinasababishwa na vitu tofauti, si ndio?
Na kwenye swala la madawa ya kulevya, hao wanaofanya biashara ni wajanja, wao wanatafuta wateja, na watu moja ya watu rahisi kupatikana ni wanafunzi, si ndio? Wanafunzi katika shule za sekondari, shule, vyuo, wao wanapatikana. Mtu anaweza akakupa bure, baadaye ikaja kuwa wewe mteja wake, sasa ukarudisha hela zote. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata elimu hii ili wote tuweze kuifikisha kwenye jamii, lakini pia tuweze kujikinga sisi wenyewe. Najua madawa mengi yanayotumika sana kwa huku maeneo ya kwetu ni bangi, lakini inawezekana pia madawa ambayo yanatumika nchi zingine au maeneo ya mijini kama heroin na cocaine yakaanza kuingia. Haya ndio madawa makubwa yanatumika hapa Tanzania. Kwa hiyo lazima tupate hii elimu na iweze kutusaidia kuifikisha kwenye jamii. Na matokeo makubwa ambayo tunayategemea ni kufikia wanafunzi wengi, kufikia vituo vingi vya tiba, lakini sio kuishia kwa hao waliopata elimu leo. Tunajua nyie hapa mliopo ni wachache, si ndio? Kuna mwalimu sasa, kuna wanafunzi 600 jumla shule nzima 1130, si ndio? Watu wanategemea kwa kupata elimu hii kwa wanafunzi 1130 na walimu kama 64. Kwa hiyo tutakuwa tumetoa elimu kwa watu 1194, si ndio? Na hawa tunategemea muwe mabalozi sasa. Ulichojifunza leo ukaeleze kwenye familia yako. Kama kuna familia yako ina watu wanne, watano, tegemea watu watano zaidi wapate elimu. Lakini sio familia yako tu, na majirani na marafiki. Swala hili likifanyika hivi, wote tukipeana elimu, itaturahisishia kuweza kuifikia jamii kubwa, jamii kupata uelewa wa matumizi sahihi ya dawa za binadamu, kwa sababu hata dawa za binadamu nazo zinaweza kutumika kama madawa ya kulevya, si ndio? Si unaenda hospitalini, wengine ambao umefanyiwa upasuaji, unapewa dawa, unalala, si ndio? Ile si kama dawa ya kulevya. Kwa hiyo kuna watu wengine sasa, baada ya serikali kudhibiti sana uingiaji wa madini na heroin na kampeni za kuteketeza bangi, wanatumia dawa za binadamu kama madawa ya kulevya. Kuna dawa ambazo zinaweza zikatumika namna hiyo. Sasa ni muhimu kupata hii elimu, na wakati mwingine mtu anaingia kwenye matumizi hayo kwa kutokujua, kwa sababu anatumia hizo dawa bila kupata maelekezo. Kama mtu akiitumia akijisikia amebadilika badilika hivi, kesho anaitafuta tena.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.